Tumeitwa wote tutenge.
Ndugu mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa wakati huu tena ambao ni wasaa mwingine tunapokwenda kujifunza neno la Mungu kupitia mfululizo wa masomo yetu ya saa 11 au mchakato wa saa 11 kama vile Mathayo 20 fungu la 6 na la 7 linavyoeleza mchakato huu wa saa 11 au watendakazi wa saa 11 katika shamba la Bwana. Basi siku zimesonga na sasa tumefikia somo namba 9. Ungependa kujua somo hili lina kichwa kinachosema nini? Tulia tu hapo hapo ulipo, nitakwambia muda si mrefu. Na kumbuka kuwa kichwa cha somo ndicho kinachosadifu ujumbe mzima uliomo. Na kuna masomo yamepangiliwa kuanzia 1 na kuendelea, na sasa tumefika somo namba 9, na kuna masomo mengi. Ungependa kujua somo namba 10 linasemaje, namba 11, namba 20, hadi somo la 100, 102 huko. Yote tutakuletea katika mchakato huu wa saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenyekiti wako bado ni mwinjilisti Kadebuye hapa. Nipo na Dr. Paul hapa ambaye atakuwa mnenaji pia katika kipindi hiki na katika somo hili namba 9. Kichwa cha somo kinasema wana utatu uharibu upatanisho na ujumbe wa hema takatifu. Nitarudia tena, wana utatu uharibu upatanisho na ujumbe wa hema takatifu. Basi nikusihi usitoke kando ya kifaa chako, ikiwa uko peke yako, ikiwa uko na wenzako, basi muwe wavumilivu, twende tukaone wana utatu hao ni watu gani na wanaharibuje au wanaharibu kwa namna gani upatanisho na ujumbe wa hema takatifu. Dr. Paul nitamkaribisha baada ya ombi, ataendelea na somo la wakati huu. Basi twende tukaombe ili tuzialike mbingu na uwepo wa Mungu uwe pamoja nasi. Kwa wale ndugu zangu ambao wana nafasi ya kupiga magoti, mnaweza mkasujudu, lakini kama huna kwa namna yote au nyingine, basi tuombe. Asante Mungu mtakatifu uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Tunakushukuru kwa nafasi hii tena uliotupatia ambao tunakwenda kutazama na kujifunza somo namba 9 ili tukaone wana utatu wanaharibu kwa namna gani upatanisho na hema takatifu. Tunaomba masikio ya kiroho ukaweze kuyafungua, na tunaomba utulivu na tafsiri sahihi kupitia Roho yako Mtakatifu ili tuweze kuelewa mambo haya na hatimaye tujiandae kuihama sayari dunia katika upande wako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Karibu Dr. Paul kwa mwendelezo wa somo hili namba 9.
Asante. Somo namba 9 lenye kichwa kinachosema wana utatu huharibu upatanisho na ujumbe wa hema takatifu.
Naam.
Nataka kuleta haya masomo kwa mfululizo ujue kafara ya Kristo, agano la milele pamoja na upatanisho, jinsi ambavyo yanakwenda sambamba na uungu. Usipofahamu uungu, basi wewe unamwabudu Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa sasa hivi ni kuona ni jinsi gani tutaweza kufanya kazi.
Naam.
Yani masomo niliyoandaa yana mlengo wa mambo mengi sana kiasi kwamba yatakuletea picha halisi. Wengi wameeleza upande wa historia tu, lakini hujapata kuona mtu aliyeeleza kwa upana uungu na Utatu Mtakatifu vinahitilafiana namna gani.
Ndiyo.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni uwe karibu na mimi, na usije ukasema amefilisika wiki tatu tu ataishiwa. Na masomo ya takribani kwenda miaka 2 hadi 3. Kwa hiyo hii miaka 2 hadi 3, wale ambao hawakubahatika kwenda kwenye vyuo vya theolojia, hata ukienda kwenye vyuo vya theolojia huwezi kuyapata haya. Kwa hiyo nimuombe msomaji wangu atusomee fungu la maandiko, alafu niingize kwenye somo fupi ambalo utapata picha angalau kwamba wanaharibuje uungu.
Naam, asante. Fungu la maandiko linatoka katika kitabu cha Zaburi Sura ya 77 fungu la 13 nayo linasema, E Mungu, njia yako i katika patakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu?
Waasisi wa Kiadventista waliamini kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu lilienda kinyume kabisa na upatanisho, na chochote kinachoathiri upatanisho huathiri ujumbe wa hema takatifu, kwa sababu kila kitu kilichounganisha upande wowote huelekeza kwa Kristo na kuzaliwa kwake katika sura nyingine na asili yake ya ubinadamu. Hivyo upatanisho, ujumbe wa hema takatifu, kuzaliwa katika sura nyingine na asili ya ubinadamu wa Kristo vina thamani kutegemeana na kila moja. Na ndiyo maana hawa evangelicals walipowavamia viongozi wetu walitaka wabadilishe hii mafundisho ambayo ni muhimili wa kanisa letu. Hii tasnifu itadhihirisha jinsi fundisho la Utatu Mtakatifu linavyokataa nguzo hizi zote za msingi muhimu katika ufalme wa Mungu na Injili. Uwakilishi huu kwa njia yoyote hauchoshi. Ellen White husema kuwa tutajifunza kuzaliwa katika sura nyingine na upatanisho milele, na kwamba ufahamu mpya na wa kina utampatia faida mfuataji hapa na sasa. Mtafutaji atajitahidi kujua ukweli ni upi. Kwa takriban miaka 10 nimejikita katika haya masomo na wala huwa sichoki.
Amina.
Ndio maana yani level niliyo nayo sasa hivi kilinganisha na wakati napata digrii zangu, wanasema they just gave me papers, walinipatia makaratasi tu, lakini elimu ya kweli huhitajiki kwenda chuo cha uchungaji. Nahitajika kuchukua Biblia yako, vitabu vya roho ya unabii, unamkaribisha Roho Mtakatifu, utajua maarifa mengi zaidi.
Amina.
Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humhuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa kiroho wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. The Desire of Ages, ukurasa 805. Kristo anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. Roho Mtakatifu anaweka nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo na fikra. The Desire of Ages, ukurasa 827. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami niwapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Walawi 17:11. Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Kristo, lakini akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa faida yao mitume kwamba aende kwa Baba na kuwatumia Roho kuwa mlisi wake duniani.
Amina.
Hakuna ambaye hatimaye angekuwa na faida yoyote kwa sababu ya kuwepo mahali fulani au kuwa na mawasiliano na Kristo. Kwa njia ya Roho Mwokozi angeweza kufikiwa na wote, hata sasa anaweza kufikiwa na wote. Kwa hali hii angekuwa karibu zaidi kwao kuliko kama angekuwa hakupaa juu.
Amina.
Ahadi hii iko kwa ajili yetu sasa, kama tu kwa uhakika ilivyokuwepo kwa mitume. Hebu kila mshiriki wa kanisa apige magoti mbele ya Mungu na kuomba kwa bidii kwa ajili ya kutolewa kwa Roho. God is Amazing Grace, ukurasa 191.
Moja.
Iko wazi kutoka katika kauli iliyoko juu kwamba sababu pekee Kristo asingeweza kuwa kila mahali binafsi ni kwa sababu alizingwa na ubinadamu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation. Na hili somo ni muhimu zaidi. Hitimisho la moja kwa moja ni kwamba kama asingekuwa amezingwa na ubinadamu, angekuwa kila mahali kwa njia ya Roho wake.
Amina.
Roho huyu alikuwa hakuzingwa na ubinadamu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine.
Kwa hiyo mmoja anaweza kwa kufikiri kuhitimisha kwamba kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation, Kristo hakuhitaji Roho Mtakatifu kama nafsi iliyojitenga kuwa mwakilishi wake, na kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ni Roho mrithi wa Kristo, na kulikuwa na washirika wawili tu wa uungu, yaani Baba na Mwana. Unaweza kusoma hiyo katika Zekaria 6:13. Kile ambacho fundisho la Utatu Mtakatifu linakufuru ni ukweli kwamba Yesu alimwaga Roho wake Mtakatifu milele ili awekeze kwa binadamu. Huku ni kujishusha kwa hali ya juu sana kwa kuzaliwa katika sura nyingine, na fundisho la Utatu Mtakatifu linakataa kafara hii kuu nyingine. Kwa upande wa Bwana wetu Yesu Kristo, zingatia kile ambacho mchakato mpya wa Kiadventista hufundisha juu ya hili, na nukuu kwenye kitabu chao. Tangu milele Mungu Roho Mtakatifu aliishi ndani ya uungu kama mshirika wa tatu. Uongo. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wako sawa katika kuwepo binafsi, japokuwa kila mmoja ni sawa. Uchumi wa utendaji hutumika ndani ya utatu. Seventh Day Adventist Belief, A Biblical Exposition of 27 Fundamental Beliefs, ukurasa wa 61. Roho Mtakatifu alikuwepo tangu milele kama asili ya ndani ya roho ya milele ya Roho wa Mungu Baba na Mwana, lakini haikuwepo kama nafsi pekee iliyojitenga mpaka ubinadamu wa Kristo ulipovulishwa Roho Mtakatifu wakati alipotolewa kwanza uzima wake katika hema takatifu mbinguni, ili aweze kuzaliwa katika sura nyingine ya ubinadamu.
Amina. Amina. Amina.
Ilikuwa ni katika kafara hii ya kujikana ambapo Kristo alikuwa ni kafara kamili bila waa lolote kimwili kutokana na madhara ya miaka 4000 ya dhambi. Ellen White husema kwamba Kristo alikuwa na umbo kubwa zaidi kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa hiyo fundisho la Utatu Mtakatifu hukataa moja la kafara kuu zaidi za kujishusha ambayo Kristo aliifanya kwa ajili yetu, na ndiyo maana wanakuwekea padri wa kufanyia maombi, maana hawaamini kwamba mtu anaweza kwenda moja kwa moja kwa nani? Kwa Kristo. Kafara ya kumwaga Roho wake Mtakatifu hakuwa kila mahali milele, kusudi Roho Mtakatifu aweze kutumwa kama zawadi kwetu kwa kusudi la kushinda na kufundishwa ukweli wote. Kafara hii ilikuwa muhimu kwa ajili ya upatanisho, kwa sababu Kristo asingekuwa amekuwa mwanadamu wakati akiwa na uwezo wa kuwa kila mahali. Ilikuwa ni muhimu kwamba athibitishe kuwa uungu na hali kadhalika ubinadamu ungeweza kujitoa kafara binafsi ili kushinda mahali ambapo Adamu alishindwa. Katika kukataa kafara hii ya milele wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, wana utatu huondolea mbali upatanisho na huduma ya hema takatifu. Sanctuary gone, atonement gone. Huondolea mbali asili ya Kristo ya uungu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, kulingana na inavyohusiana na usimikwaji wa Roho Mtakatifu kama alivyorithishwa kwa kuwepo kwake. Kristo asingekuwa amekuwa ukamilifu wa Mungu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine kama asingekuwa na Roho wake Mtakatifu aliyerithishwa, kuliko kuwa na nafsi ya tatu mwakilishi, na hivyo asingekuwa amefikia kiwango kama Musia kufanya marekebisho kwa agano lililovunjwa. Hivyo tena fundisho la Utatu Mtakatifu limejawa na makosa ya kutisha kiasi kwamba litabatilisha upatanisho na ujumbe wa hema takatifu. Na ndiyo maana Ellen White anasema sanctuary gone, atonement gone. Yaani Utatu Mtakatifu ukiwepo, hao sio Wasabato, ni Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Hata Sabato hawaielewi na wala hawajijui, wapo wapo tu, bora kuwepo. Kumbuka Ellen White aliona hema takatifu imetoweka, upatanisho umetoweka pia. Na nukuu, katika taswira iliyopitishwa mbele yangu niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa mishonari wa tiba au medical doctors. Ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wanaangalia. Hata sasa hivi viongozi wote tangu General Conference wanaangalia, wala hawajui. Anasema wakikaza macho, lakini walionekana kutofahamu msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa au ulijengwa kwa maombi mengi, kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko, ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. The Upward Look, ukurasa 152.
Kumbuka kwamba ndugu wanaohudumu walikuwa wanaangalia wakikaza macho kuona kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutofahamu. Hii inaenda sambamba na Isaya 56:10 mstari wa 12 ambapo Mungu husema kwamba walinzi ni wachungaji ambao hawawezi kufahamu. Ellen White anatumia tena fungu hili la maandiko katika Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211 ambapo anawataja walinzi hawa mbwa bubu ambao hawatabweka, labda kunibwekea mimi kwa sababu naweka ukweli wazi. Kitu pekee wanachobwekea ni ukweli, kama tu viongozi wa Kiyahudi walivyofanya wakati walipobweka dhidi ya Kristo na mitume wake kwamba Kristo alikuwa na pepo. Sasa hivi wanabweka, wanasema huyu msomi amechanganyikiwa. Ngoja niweke ukweli, kwa sababu msipouamini mtakutana nao siku ya mwisho. Na mimi naamini I have the truth, eh? Na ukweli, na naamini kwamba scholars speak from books. Waite wasomi wote wa theolojia waulize mlipata wapi utatu? Hawana majibu, ni kuchengana chengana tu. Yote yaliyoko juu yanaathiri wasifu na uwepo wa Kristo kabla na baada ya kuzaliwa katika sura nyingine na upatanisho. Inaathiri wasifu wake kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, kwani Roho wake Mtakatifu hakuwa sehemu yake, bali nafsi iliyojitenga kulingana na fundisho la Utatu Mtakatifu. Sasa wewe utatenganaje na damu yako? Damu yako iko mwilini mwako, wawezaje kujitenga nayo? Yaani hata kile kitu kinachoitwa simple logic, mantiki rahisi, hauwezi kueleza. Inaathiri wasifu wake na uwepo baada ya kuzaliwa katika sura nyingine na upatanisho, kwa sababu fundisho la Utatu Mtakatifu hukataa kwamba Roho Mtakatifu anafuata, bali ni nafsi tofauti kabisa. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humhuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kudumu kwa ajili ya kanisa. The Desire of Ages, ukurasa 805. Kristo anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. Roho Mtakatifu anaweka nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo na fikra. The Desire of Ages, ukurasa 827. Damu ya mwanadamu ni nyekundu, si ndio? Na damu ya Mungu ni nyekundu?
Hapana.
Mungu ni roho, si ndio?
Ndio.
Mungu ni Pendo.
upendo.
Kwa hiyo Mungu ni roho ya upendo.
Upendo.
Damu ya Yesu ni upendo.
Amina.
Najua nimewahi mbele nakuja kuwaletea kwenye Agano la Milele. Yaani damu ya Kristo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu najua na rangi ya namna gani? Waweza kueleza? Ukanushaji wowote wa kauli zilizoko juu hujumuisha mafundisho yaliyopotoka ya miungu kwamba nafsi ya tatu fulani mbali na uzima hasa wa Kristo ni Roho Mtakatifu. Fundisho la Utatu Mtakatifu hufundisha kwamba Roho huyu mwingine ambaye amejitenga kutoka kwa pumzi ya Kristo ya Roho wake mwenyewe, uzima wake mwenyewe hukaa ndani ya watu baada ya uzima wake Kristo mwenyewe. Hili ni chukizo, haya ni makufuru, huyu ni mpinga Kristo, na ndio maana hilo liroho limekaa kwao kila siku ni kufanya ufisadi, kuiba, kuzini. Wana liroho la nani? La Lusifa. Hajapokea roho wa Kristo. Ellen White alisema kuwa Kristo angezingwa na ubinadamu milele. Hii inafanya jambo kuwa wazi kuwa tangu kuzaliwa katika sura nyingine lazima atutumie sisi roho wake katika sura ya mfariji mwingine au msaidizi mwingine, nafsi nyingine kama mwakilishi wake. Kwa dhahiri Roho wake Mtakatifu aliwekwa kando au kumwagwa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, kwa sababu alikuwa ni huyo Roho Mtakatifu ambaye alimtukuza Kristo baada ya kuzaliwa kwake kama mtoto. Kitu pekee ambacho kilizinga Roho Mtakatifu wa ndani ambaye Baba na Mwana walimshiriki ulikuwa ni ubinadamu wa Kristo, mshikamano wa asili ya binadamu ya Kristo. Wana Utatu wanasisitiza uungu mbadala wa Kristo. Daima husisitiza tofauti baina ya Kristo na sisi, wanamfanya kuwa mwanadamu asiye na wa kawaida, hivyo wanatuweka mbali sisi kutoka kwa Kristo. Na hao ndio wanasema nenda kafanye kitubio kule kila Jumamosi.
au njoo ufanyiwe maombi, kana kwamba huwezi kuomba mwenyewe kwa Kristo. Ellen White alisema kuwa Kristo alikuwa mwanadamu kamili. Tunafahamu hiyo humaanisha kuwa alikuwa mwanadamu kiasi cha kutosha kuwa kielelezo chetu. Wanautatu hawatoi sauti iliyo sawa kwa ukweli kwamba ubinadamu wa Kristo ulikuwa unatosha kama wetu tu kiasi kwamba alitenda kazi pia kama kielelezo chetu. Hii ndiyo maana wanautatu hufundisha neema kwa ajili ya msamaha, lakini sio neema kwa ajili ya utii na utume. Wanasema neema ya bure, wewe amini tu utashinda. Unaweza kuangalia hilo katika Warumi 1:5. Hawafundishi kwamba Kristo alibakiza ubinadamu wetu. Anasema nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza kuzuiwa tu na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Special Testimony Series A namba 10, kurasa wa 37 ya mwaka 1897. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humhuisha mpokeaji kwa kumpatia sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. The Desire of Ages kurasa 805.
Amina.
Wajazwe na Roho Mtakatifu, sio huyo wa Utatu Mtakatifu, maana kuna mashemasi, kuna wachungaji bado wanafanya madudu madudu tu. Na kwamba kwa hali hiyo alikufa milele kwa hali yake ya kwanza, yaani ile hali ya kwanza ya Mungu tu safi, alikufa kwa hiyo kama Mungu pekee. Yalikuwa ni mauti hayo ambayo yalikizi na yanakizi matakwa ya Biblia ya mauti ya Musia. Kumbuka mauti ya Musia katika agano, mfano mfanya agano asema kwa kuhusiana karibu zaidi na jambo la uungu, kuna mafungu chini kutoka katika Waebrania 9. Ellen White alisema kwamba Yesu na Mungu Baba walikuwepo katika mlima Sinai wakitoa mapatano au agano kwa Musa. Walikuwa wote wawili, kwa hali hiyo ni muhusia au ni wahusia wa agano. Yesu hakuwa katika umbo la mwanadamu wakati agano hili lilipotolewa. Kama mauti ya Musia ilikuwa muhimu kumkomboa mwanadamu kutoka katika uovu wake, je, Mungu alikufa au ni ubinadamu wa Mungu tu uliokufa? Nilikusomea hapo kwamba pale msalabani ubinadamu ulikufa, uungu haukufa.
Mm.
Sasa kumbuka, agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Ni namna gani ubinadamu wa Mungu ungekuwa muhusia wakati agano halikuwa linafanywa na mwanadamu, lakini badala yake Mungu hasa katika nafsi ya Yesu na Baba katika mlima Sinai?
Mm.
Kama Mungu hawezi kufa, basi hii aya inamaanisha nini? Kwa nini haitaji kwamba Roho Mtakatifu alikuwa katika mlima Sinai? Kama Roho Mtakatifu ni Mungu pia, je, asingekuwa muhusia pia? Kama ni hapana, kwa nini? Na kuletea hapo nukuu ya Mama White. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa Agano Jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa walipokea ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, huyo ni Paulo anasema, lazima iwepo mauti yake aliyeifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Waebrania 9:15 hadi 17. Mwawezaje kurithi wakati baba yenu anafufuka? Yaani baba amekufa alafu kesho akafufuka, si mtachizi, mtachanganyikiwa. Lazima baba azidi kufa milele. Na ndiyo maana yake agano la urithi lilipo.
Sawa sawa.
Agano la urithi sharti Kristo afe milele. Kufa milele maana yake, maana ya kufa milele ni to cease to exist, unakoma kuwepo. Maana yake alikoma kuwepo kama Mungu, sasa anaishi milele kama mwanadamu.
Mwanadamu.
Ndiyo maana ya mauti ya milele. Mungu hafi, lakini ule uzima wake ameurithisha kwetu na sisi tunaenda kuishi milele. Yeye amekufa kwa huo, na baada ya kufa amefufuka kama nani?
Amina.
Mwanadamu. Jibu ni kwamba hali ya kwanza ya Kristo ya uungu tu ilikufa wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine mbinguni milele. Hii inakidhi matakwa ya mauti ya Musia. Mungu mwenyewe alisulubishwa, kwani Kristo alikuwa umoja na Baba. God is Amazing Grace, ukurasa 189. Mshikamano wa ujumbe wa hema takatifu.
Ujumbe wa hema takatifu na siku ya upatanisho inayoambatana nayo, yani siku halisi ya upatanisho kwa upande wetu kwa ujumla, inakataliwa na wanautatu katika njia angalau zifuatazo. Nipende kusema kwamba siku hizi Wasabato hata ukiuliza hukumu ya upelelezi hawajui, hema takatifu ujumbe hawajui, yani ni machafuko mara machafuko. Asema kwa sababu hawafundishi kwamba tuko katika siku halisi ya upatanisho. Yaani kuwa katika siku halisi ya upatanisho ni kutesa nafsi, lakini wako tu bora kuwepo. Ambamo dhambi zote zinatakiwa kuondolewa na kwamba hakuna udhuru kwa kuendelea kutenda dhambi kulingana na Ellen White na maandiko Warumi 1:5 na Petro wa kwanza 1:4-9. Katika hukumu ya upelelezi, katika siku ya upatanisho hakuna kutenda dhambi, mnakoma kutenda dhambi, vinginevyo hakuna.
Amina.
Na hii tunayo napowaletea agano la milele kwa 144,000, asema lazima ukome kutenda dhambi. Hapo ndio utajua umejua kafara ya Kristo. Wakati wanapomweka mbali Kristo kutoka kwetu kwa kukazia uungu wake Kristo na sio binadamu wake, kwamba ulitakiwa kuwa kielelezo chetu katika kushinda na hivyo kutakasa hema takatifu kutokana na dhambi. Hii ndiyo maana wanautatu wako juu katika neema kwa ajili ya msamaha, asema neema ya bure, Warumi 1:5. Hivyo kwa ujumla hukataa matakwa ya siku halisi ya upatanisho, wakati dhambi zote katika maisha zinapaswa kuchunguzwa na kuondolewa. Kile hasa wanachokiamini na kukifundisha ni fundisho la Wanikolai au mabadiliko katika dhamira ambazo ni mbaya tu. Kwa mfano, baadhi ya waumini wa Nikolai hufundisha kwamba lazima tushinde, lakini pindi wanapobanwa hawaamini kwamba tunaweza kushinda matendo yote ya dhambi katika maisha haya kwa upande huu wa kutukuzwa. Wanafundisha kwamba dhambi ni zaidi ya matendo, ina urithisho katika asili, lakini neema ya Mungu inatosha sio tu kusamehe dhambi bali kutoa neema kwa ajili ya utii na utume, kulingana na Warumi 1:5. Sio kwamba Mungu amepungua katika neema na msamaha kwa ajili ya utii na utume. Aina wa Nikolai huamini Mungu anapungua katika neema kwa ajili ya utii kwa upande wa kutukuzwa. Hawa ndio mpinga Kristo na kila kitu Kristo alichokifanya kumrejesha mwanadamu katika sura yake mwenyewe. Kwa maneno mengine, waumini wote wa Utatu Mtakatifu ni wa mpinga Kristo, wafuasi wa mpinga Kristo, maana hawezi kushinda dhambi, na ni 99% dunia nzima. Ni 1% ndio tunafuata hii kafara ya nani? Ya Kristo katika hema takatifu mbinguni na msalabani. Hawafundishi ukweli wa kujishusha kukuu kwa Kristo, kwamba Kristo alitoa Roho wake Mtakatifu na kuwa kwake kila mahali wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine kwa ajili yetu, kufanya upatanisho kwa ajili yetu, na kwamba kabla ya hili kulikuwepo na nafsi mbili tu za uungu mbinguni, Baba na Mwana, kila mmoja akishiriki roho mmoja, asili ya ndani ya Roho Mtakatifu mmoja, sio kama nafsi iliyojitenga. Kwa hiyo kanisa la SDA kufundisha kwamba Roho Mtakatifu alikuwa nafsi ya tatu nafsi ya tatu ya uungu tangu mwanzo ni uongo mara uongo, na wamekana imani ya waasisi, na tungesema ni waasi wakuu. Hii ni kukataa kafara kuu ya Kristo iliyofanywa kwa ajili yetu, ambayo inadhihirisha upendo wake mkuu kwetu sisi. Hauna sema eti ni kanisa la masalio. Na mimi nasema labda masalio ya shetani hapo sawa. Mtasema Mungu tupe mvua za masika, hamtazipata ng'o. Kwa nini? Kwa sababu kuna masharti ya imani. Kama unamwabudu Mungu asiyejulikana, utaendelea kutenda dhambi siku zote. Maelezo ya Strong ya roho au ghost, roho ya Yesu mwenyewe 6, roho ya Yesu mwenyewe roho 2, mengineyo 21, 385. Na kauli zifuatazo: Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho. Kutolewa kwa roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humuhisha mpokeaji kwa kumpatia sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Desire Wages ukurasa 805. Waliopo sasa wanaoamini Utatu Mtakatifu maana yake wana roho ya Shetani, sio Roho Mtakatifu wa Kristo.
Kristo anawapa pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. Roho Mtakatifu anatoa nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo na mawazo. The Desire of Ages, kurasa 827. Na Kristo hawezi kupa Roho wake kama wewe unamwabudu Mungu asiyejulikana au Utatu Mtakatifu, mpinga Kristo. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho juu ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Upatanisho ni katika damu. Safari hii sio damu ya makondoo, ni damu ya Kristo mwenyewe. Na damu ya Kristo ni ipi? Ya pale msalabani hazizidi hata lita 6, na ni ya mwanadamu. Na ile ni jibu hata anasema kwamba hiyo damu sio inayotutakasa. Tunatakaswa na damu ya nani? Ya Kristo. Damu ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Damu ya Kristo iliyoko kwenye madhabahu kule mbinguni ni Roho wake Mtakatifu, ndiye anayetakasa uovu, ndiye anayebadilisha maisha.
Amina. Amina.
Unakaa kwa nini eti damu ya Calvary? Damu ya Calvary ile ni kwa ajili ya ukombozi tu,
Amina.
kwa kuwa uhai wa mwili uko katika hiyo damu.
Mm.
Mtu hawezi kutenga upatanisho kutoka katika huduma ya hema takatifu. Haribu moja na kwa dhahiri kabisa unaharibu ya pili. Hicho ndicho fundisho la Utatu Mtakatifu hufikia kwa kukataa huduma ya hema takatifu kama inavyotumika kwa siku halisi ya upatanisho na kuondoa dhambi kwa nguvu za damu ya Yesu. Hata hukumu ya upelelezi hawajui, siku ya upatanisho hawajui, wapo wapo bora kuwepo. Kwa nini? Sanctuary gone, atonement gone. Siri kuu ya usabato ni kujua kafara ya Kristo katika hema takatifu.
Amina.
Na wanifanyia patakatifu ili nikapate kuwa kati yao.
Ya.
Kutoka 25 mstari wa 8, Danieli 8:13 na 14. Hata nyakati za asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Takaswa.
Ndio wasabato wote tulikuwa tumekariri hilo enzi za ujana wetu. Barua ya 208 ya Ellen G. White, uelewa sahihi wa huduma ya hema takatifu katika patakatifu patakatifu ndio msingi wa imani yetu.
Ye.
Yaani msingi wa imani yetu hawauelewi.
Amina.
Ile iliyopo unasikia eti hema takatifu ile iliyopo kwenye msingi 28 is just a paradox, ni kiini macho. Linganisha yale mafungu vizuri na roho ya nabii na Biblia. Ile ni ujanja wa wanathiolojia wa Vatican ambao wameajiriwa katika kanisa la SDA, wanafundisha upumbavu tupu na upotofu. Anasema fundisho la Wanikolai miiba inayoamini katika kuhesabiwa haki bila utakaso. Wanadhani kwamba watahesabiwa haki bila nini? Utakaso. Tenda dhambi asubuhi, jioni, yani sin repent, sin repent. Njoo ufanyiwe maombi. Haina tofauti na nini na indulgence, kuuza vyeti vya msamaha. Eti unatenda dhambi nini? Jioni. Ukumbuke kutubu? Hapana, hatuendi hivyo. Mwandishi Mkristo wa ziada wa awali mbali na Biblia kutaja kundi hili ni Irenaeus mwaka 185 BK kuhusu Wanikolai, ambaye anawatambulisha Wanikolai kama kikundi kiaminicho kuwa Kristo aliye Mungu wa milele asingejinajisi mwenyewe kwa kuchukua asili ya mwanadamu na kusulubishwa. Kuna ushahidi pia kwa kundi kama hili katika karne ya 3 BK likiwa na jina la Wanikolai. Fundisho la Wanikolai linaonekana kuwa aina ya kupinga asili ya ubinadamu ya Kristo. Angalia SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 957 ya ubinadamu. Wanikolai wa karne ya pili inaonekana kuwa waliendelea na kueneza maoni yao ya karne ya kwanza, wafuasi wakishikilia uhuru wa mwili na kufundisha kwamba matendo ya mwili hayakuwa na madhara kwa afya ya nafsi na hatimaye kuwa na uhusiano kwa wokovu. SDA Bible Dictionary Volume 8 kurasa 770 771. Maana yake ni kwamba mwili ni mwili bwana, eh? Yeye anasema usiniangalie nitendacho, bali amini nikisemacho. Mwili ni mwili, kama unavutwa na tamaa ya uzinzi zini, lakini roho ina nia nzuri ya kwenda kwa nani? Kwa Yesu. Hapana, lazima ushinde dhambi katika mwili.
Amina.
Miiba ilichipuka. Mjumbe wa Mungu anasema miiba ilifanya isiwezekane kwa ngano kukomaa. Angalia Luka 8:14. Hawa washiriki wa namna hii wa Utatu Mtakatifu ni wale tunaosema nini? Miiba. Na huwezi kukua kiroho ukiwa katika watu kama hawa. Katika njia ile ile, tamaa ya mambo ya kidunia huzuia matunda ya Roho. Galatia 5:22 na 23 yasipevuke.
Dini inateremshwa katika kiwango cha chini cha kuwa tu mojawapo kati ya vitu vingi vinavyopendelewa. Kwa kukosa kuwa na mizizi hunyauka na hatimaye kufa. Kile ambacho wasikilizaji waliosimama kwenye ardhi yenye miiba wanakosa ni mabadiliko kiroho. Kanisa la masalio, lakini mabadiliko kiroho hakuna. Taangalia hiyo katika Christ Object Lessons ukurasa wa 50. Kwa kuhesabiwa haki ni jumla na sehemu ya dini, na wanashindwa kutambua kwamba maisha ya Kikristo hujumuisha hasa tendo linalojulikana kama utakaso, yaani tendo ambalo kwalo silika za uovu na mazoea yanachukuliwa badala yake na kielelezo cha maisha kamili cha Yesu Kristo. SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 405. Kuna wanautatu pasipo kujua ambao hawajui kile wanachokiunga mkono wakati wanapojiita wenyewe wana utatu. Yaani unaweza ukawa uko uchi lakini hujijui kwamba uko uchi.
Mm.
Kuna wanautatu wanadhani kwamba sisi tunatetea ukweli. Hakuna. Kwa mfano, baadhi ya Wasabato huunga mkono dhana ya utatu wakati wakiamini katika utakaso. Utakaso hauwezekani. Ninachohitaji katika, yani karibu miaka 3 hadi 4 nitaendelea kufundisha kila siku watu wajue kwamba kuna uwezekano wa kushinda dhambi. Siku ya kwanza, siku ya pili, wiki moja, wiki mbili, sio wiki, miezi, mwaka mmoja. Yani wewe unaishi bila kutenda dhambi ukisubiri nani ubadilishwe na yani wewe unasubiri tu kwamba mimi huwa nawaambia watu kwamba mimi nilishaanza ufalme wa Mungu wapi? Hapa duniani.
Amina.
Anasema ufalme wa Mungu uko wapi? Walimuuliza Wayahudi, ufalme wa Mungu uko mioyoni mwenu.
Mwema.
Mkishampokea Kristo mnafanya kuwa wana, na pindi ukifanya kuwa mwana unadumu kuwa mwana milele. Dhambi kwetu ifike hatua ikome.
Amina.
Huwezi kushinda dhambi bila kujua Mungu unayemwabudu na kwamba anaweza kupatia hiyo nguvu ya kushinda.
Amina.
Anasema hata hivyo ujinga sio udhuru kwa kuunga mkono fundisho kama hilo ambalo linakwenda kinyume cha kila nguzo ya msingi wa ufalme wa Mungu. Kwa ujinga wana utatu wasingeruhusu Wanikolai mwiba kubaki kanisani kama washiriki kama hawatafanya matengenezo, kwani miiba hatimaye itafanya isiwezekane kwa ngano kukomaa. Hii ndiyo maana tunalazimika kujitenga kutoka katika kanisa ambao miiba imechukua mahali pa mazao na kuwa viongozi wa kanisa. Yaani wale miiba, waizi, wazinzi ndio wanapandishwa vyeo. Alafu nasema eti neema ya Mungu ni bure, acha ngano na magugu vikue. Mimi hapa niko natenga ngano na magugu, na ndio maana nasema tokeni Babeli yenyi watu wangu. Hii imetokea katika mchakato mpya wa Kiadventista. Kila kitu ambacho umemaliza kukisikiliza au kukisoma tu ni sehemu hasa ya omega ya uasi na mchakato mpya, jumuiya mpya iliyoundwa kati ya au ndani, yani alfa ya uasi. Waasi walitimuliwa nje na Ellen G. White, Mitit akawatimua, lakini omega ya uasi, hawa waliokuwa viongozi wetu tunaowaamini ndio wamegeuka kuwa majambazi na wanalivurumisha meli kwenda kuitupa shimoni huko. Kwa nini? Tulipoamini kwamba ni viongozi, basi wakaenda wakafanya urafiki na Vatikani, wakasimago au wakaleta kwa magendo mafundisho ya ushetani, na ndio yaliyoshika hapo sasa, kiasi kwamba limebakia jina tu wa Adventista wa Sabato, lakini ndani Katoliki ni watakatifu. Angalia katika Selected Messages volume 1 kurasa 204 hadi 205, maana ndiyo inaelezea omega ya uasi na ambao hatukutakiwa kujiunga nao. Yani huu mchakato uliopo wa Kisabato mbali na siku, hatukutakiwa kujiunga nao. Kwa nini? Kwa sababu umemuondoa Kristo wapi? Ndani, ukamtupa huko nje. Hivyo hema takatifu imetoweka, upatanisho umetoweka pia, na kuharibiwa kwa imani kuwa Kristo aliye Mungu wa milele asingejinajisi mwenyewe kwa kuchukua asili ya mwanadamu na kusulubishwa. Na nawahakikishieni, kama Yesu angechelewa miaka 200 300, wangevaa rozari, wangekuwepo na masista, yaani wangefanya hata Katoliki wangewazidi mbali. Kwa hali hiyo, Mungu ameondolewa kutoka katika kanisa. Tukaangalia Selected Messages volume 1 kurasa 205. Wanautatu pia huharibu ufafanuzi sahihi wa asili ya ubinadamu ya Kristo. Yaani kuna kitu inaitwa prelapsarian na postlapsarian. Eti Yesu alikuja katika hali ya Adamu kabla ya Kuanguka. Kwa hiyo ndio maana ya kutenda dhambi. Shetani mkubwa. Post-lapsarian, Yesu alikuja katika hali ya nini? Ya Adam baada ya kuanguka tena miaka 4000 na zaidi. Kwa hiyo huna udhuru wa kutenda dhambi. Anasema hawaamini kwamba Kristo alitoa mwili wetu wa dhambi, asili ya kuanguka ya Adamu, na wanaamini na kufundisha kwamba Kristo alitoa asili ile ile ya mwili wa dhambi. Pia wanafundisha kwamba Kristo alitoa asili ya Adamu kabla ya kuanguka au prelapsarian. Ni asili gani ile ile mwili wa dhambi ambao Adamu alikuwa nao kabla ya kuanguka kwake? Hili ni kosa la wazi na huyu ni mpinga Kristo. Napenda kuhitimisha. Ulikotoka Utatu Mtakatifu ndiko ulikotoka ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na pia ndiko ilikotoka ibada ya Jumapili na mapokeo ya Babeli ili watu wamwabudu shetani na Papa. Tokeni Babeli, enyi watu wangu.
Amina.
Ndugu yangu unayenisikiliza, unayenitazama, kata shauri sasa hivi ukabatizwa katika jina la Yesu ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu. Amua sasa, acha kuabudu Mungu asiyejulikana wa Roma na ukamwabudu Mungu wa kweli wa milele na Kristo aliyemtuma. Hapa tutaleta tukuonyeshe Kristo ni wa namna gani. Asili ya Kristo inayofundishwa na Roma na Utatu Mtakatifu ni uongo mara uongo mara uongo, na ushahidi ni kwamba umeshindwa kushinda hata dhambi iliyo ndogo. Ikiwa ulibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulitapeliwa. Maana yake ni kwamba ulimzika Baba, ukamzika na Mwana, ukamzika na Roho Mtakatifu na ukafufuka na Shetani. Ndiyo maana uongo, wizi, uzinzi na kadhalika kwako ndiyo dini. Hata mchungaji wako naye ni mwongo, padri wako naye ni mwongo. He? Kuna mashoga sijeti wachungaji. Jamani, kanisa kama hilo, yani tafuta moto, choma hao wote, hawafai. Na tuko dakika za mwisho. Kwa nini imekuwa hali hii hivi? Kwa sababu kanisa limeenda mbali mbali katika kufuata Utatu Mtakatifu. Huwezi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu mpaka umebatizwa katika mauti ya Kristo pekee aliyekufia.
Amina.
Baba hakufa, Roho Mtakatifu hakufa. Amka kutoka usingizini na uachane na mapokeo ya Babeli.
Amina.
Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Dini tunayoileta ni ngumu, kukataa utatu na kubatizwa kwa jina la Yesu. Wengi wataikataa na wengi wataamka kutushambulia, lakini ndio ukweli na ndio kanisa la saa 11. Angalia Testimony for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kuupokea Utatu kwa Adventista, shilingi 5,000. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Adventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18.
Amina.
Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, nipigie simu saa yoyote, nitakuletea. Lengo langu mimi ni kuandika nini? Kila kitu kiwe wazi, ili usome mwenyewe upate ushahidi. Sio wote waliofanikiwa kusoma Kiingereza. Mimi nimekuwekea kwa Kiswahili na hakuna tovuti inayoshughulikia Kiswahili mbali na hii tovuti ambayo nimeiandaa, ili usome ushahidi, hata kama ukwenda vyuo vya theolojia uweze kusimama. Wenzako wako kwenye shamba la bibi wanatafuta kahera. Ninachotaka kuambia ni kwamba tafuta njia ya kwenda mbinguni.
Amina.
Namba zangu za simu ni 0758 43 87 35. Airtel 0789 164 774. Tigo ni 0717 064 774. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Niko kazini.
Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR, namba ya akaunti 0150 724 374 700. M-Pesa 0758 43 8 35 73 5. Airtel Money 0789 164 774. Tigo Pesa 0717 064 774. Karibu tena kipindi kinachofuata.
Amina.
Tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakuomba na tunakusihi, zidi kuamsha moyo wa udadisi katika kila mmoja anayesikiliza vipindi hivi au anayetazama, ili aweze kuyachunguza maandiko upya, asiridhike na dini ya mababa na mababu. Mambo yamebadilika na yatazidi kubadilika, kwa sababu wale waliodhaniwa kwamba watakuwepo katika ufalme wanaenda kupotea. Wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Amsha watu walio tayari kwa ajili ya ufalme waweze kupokea wewe. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina.